Wastahili Mungu mkuu, wastahili kuabudiwa. Ewe Mungu uishiye, wastahili, wastahili kuabudiwa, wastahili
Kabadia bezetelele. Ula kupa kata kata lidialala. Oh, yakala badisa daba. I above principalities, I above powers, Lord, is your name. You are great, you are highly exalted, you are highly lifted up. Oh, bisika tetia lala, yaoka betia bakadalala, lepe hezeketia dolalala, amotia daba. We worship you. We love you, King of Glory. We love you, Holy Ghost of God. We love you, Master. We love you, Jehovah. Oh, be lifted. Amesa diakuda leda yaukabeta bata. We grateful for life, grateful for another day. We are grateful, Lord God, for another opportunity to be alive and healthy. We thank you for another year. Receive all the glory. Thank you for this day, Lord. Oh, we grateful. We pray shall be great. We command our day, Lord, shall bring forth blessing. Come on, somebody, command your day. Honor your day in Jesus' mighty name. I pray this day, Lord, shall be great. It shall bring forth good tidings. It shall bring joy, gladness. None of the scheme of the enemy shall stand. We frustrate every agenda of the enemy. I condemn every tongue of accusation, and they gather not for us. I declare scatter in the mighty name of Jesus. I pray the perfect will of God shall stand over my life. The perfect will of God shall stand over the life of anyone under the anointing of my voice today. I pray our business shall do well this day. I pray none of our contracts shall be delayed. None of our clients shall be diverted. We summon them, we call them to our premises. In the mighty name of Jesus, every blessing belonging to us, we take it by force in Jesus' mighty name. I pray none will be withheld. In the mighty name of Jesus. Oh, Yakaleba Nena, I address every door that need to open, to swing open today. In the mighty name of Jesus Christ, I pray whatever, Lord God Almighty, it will come our way this day. It will not be delayed. It will not be delayed. I undress the doors of 2026 to open in the mighty name of Jesus Christ. Amakandi abakanda bazoka latianda kapa. Oshapati katapata. We undress every power. We frustrate every agenda of the enemy. Powers of witchcraft and wizards. Those who do enchantment, God Almighty, to frustrate brethren. We command their voice comes to nothing. Their schemes comes to nothing. The perfect will of God. Makandida dosia kata pakata. I address every weather element. It shall come the word of God. We are declaring it shall bring the blessing unto us. I command every weather element to reject the spells of evil one. In the name of Jesus Christ. Ekabadokia makula rosa tapataka. Every hour shall be a blessing. Every day of this week shall be a blessing. Every day of this month shall be a blessing. Every day of this year shall be a blessing. In the mighty name of Jesus Christ. We thank you. We give you glory. We give you honor, Lord. We will not regret this year. We will not leave the same place. I declare, Lord, we shall rise from one level of glory to the next in Jesus' mighty name. We shall have something to rejoice over. We shall testify of the greatness of the Lord. We worship you, Lord. We give you glory. We give you honor. Amazita kotia makula lolo. Yozoheta mazikata makata. Yokopa dina dosi alada. Additional doors will open. I decree additional doors in Jesus' name to swing open for the brethren. I declare none of us shall be weak, none shall be sick. I pray this year, Lord God, none shall be weak, none shall be feeble. In the name of Jesus Christ, I declare none shall, man shall be few. We shall be multiplied. We shall be multiplied. We will not be few. Multiplication in businesses, multiplication in our career, multiplication all around. In the name of Jesus Christ, we shall be glorified. We will not be small. In this church, none will be small. We will be great, Lord, in business sector. We will be great economically. We will cry for greatness. In the name of Be released of everybody under the anointing of my voice. Let the grace for greatness, grace for economic giant, let upon every baraka in the name of Jesus Christ. Our business shall be great. They will never be small. This church shall be great. It will not be small. It is thereby declared. It shall be established. It is thereby established in the name of Jesus. We give you glory. We give you honor, Lord. I praise you, mighty God. Amakandia makole zetekepa. Yokopoti tata yalaba. Yezekete bakandia bola. Yozote bakandia ma. Molopodia mesekatatina los. We give you praise, Lord. We give you honor. I thank you, Master. I pray for awakening of every part of this house. None will slumber. Even this early, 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 early part of the year, we shall see you in a mighty way. I address every case that looks impossible shall be possible. In the name of Jesus Christ, we thank you. We give you glory. We give you honor. We praise you, Master. You are great. You never change. You are faithful. You alone is our God. Oh, we worship you. Oh, we give you glory. Oh, we honor you. Oh, Mashahada Bazokata. Be magnified. Oh, Lord. Be magnified. Be magnified. Oh, Lord. You are highly exalted, and there is nothing you can do. Oh Lord, my eyes are on you. Be magnified. Oh Lord. Father, as I share your word, I pray for fresh anointing. Let it come with power to transform lives, to build faith, to lift men from one level to another. We give you praise. In Jesus' name we pray. Somebody say amen. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Everything written about you is great. Amen. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able
to make all grace
abound towards me,
that I
always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Winfrey Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Amen, amen. Asante. Umefika ni shujaa, Bwana akubariki. Asante kwa Bwana wabariki. Wapigie makofi mazuri. Amen. Pokea huyo shujaa kwa karibu na wewe, muonyeshe mahali pazuri pa kuketi. Tushiriki neno la Bwana, naye Bwana atatubariki. Kama tunaweza tukasongea karibu itakuwa ni vizuri. Joshua chapter 2 verse 22. Joshua chapter 2 verse 22. And they went and came unto the mountain and abode there 3 days until the pursuers were returned. And the pursuers sought them throughout all the way, but found them not. So the two men returned and descended from the mountain and passed over and came to Joshua the son of Nun and told him all things that befell them. And they said unto Joshua, Truly the Lord has delivered unto our hands all the land, for even all the inhabitants of the country do faint because of us. Chapter 6, verse 1. Now Jericho was straitly shut up Because of the children of Israel, none went out and none came in. And the Lord said unto Joshua, See, I have given into thine hands Jericho and all the kings thereof, and the mighty men of valor. May the Lord bless the reading of his word.
Amen.
Bwana abariki kusoma kwa neno lake.
Amen.
Nilianza topic jana ambao nilisema kuishi kulingana na neno la Bwana ama living by the word of God. Na naweza nikaanza mahali kusema kwamba neno la Bwana ni kama mbegu. In fact, mahali pengine alisema mpanzi alitoka kupanda mbegu, anaifananisha na so seedling ambao if you nurture it will become something different. Ukipewa mbegu ya kitu huwa hujapewa kile kitu halisi yake, lakini ukipanda na uipalilie, mwisho kile kinatokea kinakuwa kitu kikubwa. Na kwa hivyo neno la Bwana liko hivyo, linakuja likiwa limebeba majibu ya kila jambo na yanabeba majibu ambayo ya maswali yote ambayo tuko nayo. Nafikiri let me say, acha niweke vizuri kwamba ni manual ya mwanadamu ama ya chochote ambacho tunahitaji kwa maisha yetu ili kuishi ile maisha ambayo tunahitaji. Na kwa hivyo kama majibu yote ya kila tunatafuta iko kwa neno, maandiko inasema tuitafakari mchana na usiku. Utafakari neno la Bwana na uiamini, kwa maana kupitia kuiamini italeta matokeo mema. Amen. Kwa hivyo leo ningependa tuangalie, twende mbele kidogo, tuangalie mambo mawili. Number one, maandiko inasema hivi kwamba wakati Mungu anabadilisha chapter moja, wakati Musa amekufa, amemwambia Joshua kuwa hodari, be strong and very courageous, na uwe na moyo wa ushujaa, kwa maana ile kazi unafanya itahitaji, ama kile ambacho utahitaji, ile assignment na kupea, utahitaji kuwa na mambo mawili ili uitekeleze. Na mimi nakwambia hayo yanahitajika hata kwako wewe. Na kwa hivyo chapter 6 inaanza kusema wakati wameingia kwa ile nchi ya ahadi, maandiko yanasema Jericho was strictly shut, ilikuwa imefungana, imefungwa kabisa. Hakuna ambaye alikuwa anatoka, hakuna ambaye alikuwa anaingia. Lakini wakati hali inakaa haionyeshi, the Lord said to Joshua, maandiko yanasema Bwana akaongea. Wakati hali inakaa kana kwamba imefungikana, haiwezekani, Bwana akamwambia tazama. Na hiyo ndio nataka uangalie, see. What do you see? Ukiona hali unaona nini? Kile ambacho unaona huu mwaka ndicho utaweza ukapokea. Wakati imefungwa kila mahali, hakuna nafasi, Mungu anamwambia Joshua, see, tazama, nimekupea Jericho ama nimeipeana mikononi mwake Jericho yote city na mfalme wake na watu wote ambao ni wa vita nimewapeana mikononi mwako. Lakini ili apokee, Mungu anamwambia kwanza tazama. Yoshua alimuuliza Jeremiah, I think chapter 1, kwamba what do you see? Akamuuliza unaona nini? Ili kwa sababu anamwambia kile ambacho umeona, chapter 1 verse 11 of Jeremiah. Baada ya kuelezea kile anamuona, akamwambia umeona vizuri, kwa maana Bwana mwenyewe ako committed, kwa maana Bwana mwenyewe yuko tayari kuhakikisha amefuatilia neno lake alitimize. Huu mwaka wa 2026 naomba utaona vizuri. Ukiangalia na macho ya kiroho utaona with clarity. Amen. Hautaona the circumstances. Ili uone vizuri utaona na macho ya imani. Utaona kile ambacho Bwana amesema. Hautaona kile ambacho hali inaonyesha. Hali inaonyesha Jericho imefungika, huwezi ukapita. Lakini Mungu anamwambia tazama vizuri, usione kile ambacho wengine wanaona, kwa maana nimepeana huo mji. Kile nimekuja na neno kwamba hii 2026 Bwana amekupea mambo makubwa. Tazama, Bwana amekupea ushindi ambao umengojea miaka mingi. Tazama, anasema what do you see? Usione kile ambacho Januari inaonyesha. Usiimbe ule wimbo wengine wanaimba. Tazama, Bwana amekupea mambo makubwa 2026. Tazama, Bwana amekupea mwaka ambao umejaa ufanisi. Lakini kile ambacho kinaleta utofauti ni kile utaona.
Hauwezi ukapokea, itakuwa ni ngumu, acha niweke vizuri, kupokea kile ambacho hujaona. Maandiko nasema ni kwamba Genesis, kwamba wakati Luti aliangalia akaona ule upande uko green, na akachagua akasema, mimi nitaenda upande huu. Mungu alimwambia Ibrahim, chapter 13 verse 14. Then the Lord said to Abraham, after the Lord was separated from him, lift up your eyes and look from the place where thou art. Uinue macho yako ewe Ibrahim kutoka mahali ulipo. Sikia, Mungu anataka uinue macho yako ukiwa mahali popote ulipo na utazame kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, ule upande ambao unaweza ukaona. Anamwambia hiyo yote mali uwezo wako wa kuona unafika, hiyo yote nimekupea wewe. Na mimi nakwambia uinue macho yako ya kiroho uone kile ambacho utaona Januari mpaka Disemba 2026, chochote ambacho utaona Bwana amekupea. Anamwambia tazama, sikia, kile chochote Mungu atakupea huu mwaka ama amekupea tayari, capacity ya kupokea ni wewe, na hajakupea kitu ambacho hakina mtu. Chochote ambacho Bwana amekupea kiko occupied. Amen. Na kwa hivyo ili uweze kushinda ni wewe upigane vita, na kupigana vita ni ujue jambo kwamba Bwana amenipea. Ukipigania kitu ambacho unajua ni chako, au piganiani ukibahatisha, sababu umejua tayari Bwana amenipea. Kama ni contract Bwana amenipea, unaiapply ukiwa unajua Bwana amenipea, unaiendea ukiwa unajua Bwana amekupea. Kama ni kazi unaendea ukiwa unajua Bwana amenipea. Ni promotion, siwezi nikakaa mwaka mahali, lazima niende promotion. Wajua kama uko kwa ile neema na unafanya parastatals, it is legal kumaliza huu mwaka ukiwa hujapata promotion. It is legal kumaliza huu mwaka na ukae kama mwaka jana. Anybody, everybody, lazima kiwango yako ya mapato inuke. Lazima kiwango chako biashara iende upeo mwingine ama ufunguo mwingine, sababu neno la Bwana likija alikuja kutufurahisha, linakuja na uwezo. Amen. Lakini inachukua nini? Inachukua namba 1 kuona, namba 2 inachukua kuamini. Kama angeambiwa Jericho is tightly shut, angeangalia na aseme Bwana unasemaje wakati hii imefungwa hivi? Akatae kuamini. Maandiko nasema wengine walihubiriwa Injili lakini haikuwafaidi sababu hawakuchanganya na imani. Na kwa hivyo chochote Bwana anasema ni wewe uamini kabisa, ile imani ambao ni great faith. Acha nikuonyeshe chapter 2 inasema hivyo Joshua, kwamba Joshua akatuma two young men akawaambia, acha niwekeni my version. Wakati nilikuwa hiyo mji ilikuwa 40 years ago, perhaps mambo yamebadilika. Enda go and spy and bring me the report. Akatuma spy wawili, sababu in 3 days time we will cross. Lakini kabla twende, ule wakati ulifanyia spy ilikuwa ni miaka mingi. Enda uangalie tena alafu ulete report. Na maandiko yanasema hawa wawili walipoenda, walipoingia, mtu ambaye aliwaficha alikuwa ni yule atarajiwi, kahaba Rahab. Na ikajua, akaambiwa mfalme kwamba Waisraeli wamekuja kupeleleza nchi, na akatumana watafutwe watu, wakaja askari kwa Rahab, akatembelewa na government, sijui ni DCI, wakimwambia wako wapi hao watu ambao wamekuja. Naye maandiko yanasema akawaficha na akasema wameenda, kimbizeni ndio hao, kabla hawajaenda mbali zaidi. Na maandiko yanasema walipoenda akaingia na maangano na wale watu, akawaambia tumesikia yale ambayo Bwana Mungu wenu amefanya, tumesikia vile bahari ya Shamu imepeana njia na mkapita. Kwa hivyo mkija spare me. That was the message. Lakini acha nikuambie, walikuwa wamesikia bahari ya Shamu, lakini Jordan pili ilikuwa ipeane njia. Kile ambacho watu walisikia kukuhusu, bado kuna miujiza mikubwa Bwana atakutendea mwaka huu. Na akawaambia tumetetemeka, mioyo yetu imeyeyuka, hatujakuwa na uwezo sababu yenu. Na kwa hivyo Anza kuongea imani, akamwambia ninajua, lakini mkija spare us, me and my family. Na akamwambia see if you spare us, na sisi tutakuhifadhi. Na maandiko inasema akawateremsha kupitia ukuta na akawapea maagizo, akawaambia enda kujificha kwa milima mpaka siku tatu. Siku tatu zikiisha mtoke, watakuwa wale ambao wanawatafuta watakuwa wamerudi. Na maandiko inasema wakaingia wakapanda kwa milima wakajificha, na baada ya siku tatu wakatokea, na wakawa wale ambao walikuwa wanawatafuta wamerudi, hawakuwapata. Sikia, wale ambao wamekufuata mwaka ujao, mwaka uliopita hawatakuona mwaka huu. Wale ambao wamekufuata hapo awali hawatakuona. Wale ambao wanakuita hii mwezi hawatakuona. Nguvu zote za giza, wachawi na watu waovu hawatakuona.
Amen.
Haka walikuwa wanafuata. Si tumesoma verse 22 inasema wale ambao waliwafuata hawakuwaona, waliwatafuta wawamalize, waliwatafuta wawaangamize, lakini hawakuwaona. Bwana akakuficha na magonjwa, Bwana akakuficha mwaka huu na watu waovu, akakuficha na nguvu zote za giza, ukasimama imara.
Amen.
Na maandiko nasema waliporudi walienda kwa Joshua, yule ambaye alikuwa amewatuma, wakaleta ripoti. Napenda imani, nataka nikuonyeshe great faith. Angalia hivi, hawa watu ni wawili, wamefika, kitu ambacho wamepata ni kutishiwa kuuliwa na mfalme. Namba 2, wamepitia kwa ukuta. Sijui huo ukuta au kuwa mdogo nini, ulikuwa mrefu. Namba 3, wamekaa kwa milima siku tatu maficho. Kwa mlima kuna simba, kwa mlima kuna wanyama, kuna baridi, pengine kulinyesha. Lakini baada ya pale waliporudi, ile ripoti walipeleka. Acha nikuonyeshe jambo lingine. Walikuwa wamekutana na wana wa Anaki, giants, watu wakubwa, lakini hawakusema kama baba zao za wale ambao walikuwa. Walijua, walipeleka ripoti wakamwambia, tumekutana wana wa Anaki wako, ni kweli tumewaona, ni kweli mji uko fortified, tumeona kweli watu walikuwa wanatafuta kutuua, mfalme ametishika, watu wameingiwa na woga, tumepitia kwa ukuta, hata pengine nimekwaruza hii jana, tumekaa kwa milima siku tatu, lakini ashukuriwe Bwana tumekuja. Na ile ripoti baada ya kupeanika wakasema Bwana ametupa mji. Hiyo ni imani, inaitwa great faith. Hawakuonyesha unyonge, hawakusema ile ambayo tumepitia pale hatuwezi rudi. Kile ambacho Bwana anakupea kitu kikubwa, hautaipokea tu kwa urahisi. Bwana amekupea ndio chukua. Kuna kupitia process ya mapambano. Sema amen.
Amen.
Wajua, napenda Mungu sababu akikuahidi mambo makubwa, kile unahitaji si nguvu zako, ni imani. Wakati ambao anamwambia Mary, you shall conceive, kwa mind haingii, lakini kile kinahitajika pale ni imani, sababu ni Bwana mwenyewe anafanya. Bwana, acha nikwambie jambo. Nikisimama hapa nianze kutabiri nikwambie huu mwaka utanunua baiskeli, wengine watasema amen, na yeye atakuwa anaamini sana. Nikikwambia huu mwaka naona Bwana akikupea motorbike, wengine wataamini na wajue ni kweli, sababu akiangalia uwezo wake inawezekana. Nikisema huu mwaka Bwana anakupea gari, kuna wale wataamini, naanza kufanya mahesabu anaweza akapataje. Lakini nikisema Bwana anakupea ndege, watu wa kuamini watakuwa wachache. Lakini unajua what? Hata huyo Bwana anaweza akafanya yote. Kile ile ambayo inaonekana impossible kwake is a simple matter. Amen. Na kwa hivyo yale ambayo hauna uwezo ya kuyapokea, kile unahitaji ni imani kubwa. Ni imani ya kuamini kile Bwana amesema, kwamba Bwana ulisema inawezekana, naamini neno lako, kwamba Bwana umesema kwa miezi mitatu utabadilisha mambo yako, naamini. Na nashangaa hawa watu baada ya miaka 40 kuzunguka wanaambiwa in 3 days time tutakuwa tumeingia nchi ya ahadi.
Inaweza ikawa ngumu kuamini. Ni sawa na kuambiwa wewe kwa siku 3 Bwana atabadilisha mambo yako. Wale ambao wataamini ni wachache, lakini nakuombea hata huu mwezi utakuwa na ushuhuda kwamba Bwana ataingilia hali yako na akutendee mambo makubwa.
Amen.
Si kwa nguvu, si kwa uwezo. Wakati Elisha anasema in 24 hours hali itakuwa imebadilika, si kwa sababu kuna kitu atafanya, lakini akisema Bwana anafuatilia neno lake alitimize. Na mimi nakuombea huu mwaka, huu mwanzo, hata hii Januari Bwana akaingilia hali yako na abadilishe kabisa. Sijui unamngojea Bwana upande upi, lakini najua mambo ambayo umengojea miaka mingi, majira yake imefika, Bwana atayafanya kwa wepesi, hata itachukua muda mwingi. Kile unahitaji ni kuamini na kutembea na hiyo neno. Unamwambia Bwana, hii project ndio nilikuwa nangojea, hii ndio imekula moyo wangu mchana na usiku, itimize kwa wepesi. Hiyo ndio imani, ndio meditation, ndio kuongea back the word of God, kile ambacho umekuwa kwa moyo wako na kile ambacho umetamani majira yote. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Imani ambayo ni kubwa ndio inahitajika. Kama kuna mtu ambaye atapokea mambo makubwa kutoka kwa Bwana huu mwaka wa 2026, ni mtu ambaye ako na imani kuu. Na acha nikuonyeshe jambo hapa. Hii imani, maandiko inasema it comes by hearing and by hearing the word of God. Kusikia neno. Kwa hivyo wakati umekuja umesikia, imani yako inajengeka. Na baada ya kusikia hiyo neno unaenda unaitafakari. Vile maandiko yanaambiwa itafakari mchana na usiku. Unaitafakari na unaiomba kwa Mungu, unamwambia Bwana neno lako limesema hivi. Wakati umeamini unaiomba back to God, kuna nguvu ambayo huwa inaumbika. Sasa nikuonyeshe jambo. Jana wale tulikuwa hapa, tuliona Mary alipopewa neno ambayo inakaa impossible na akaiamini. Alipoenda, wakati umesikia, wakati mwingine hata usijue nini inatendeka, lakini something happens in your life. Wakati ameambiwa na akaamini, unafikiri neno iko kwa kichwa, lakini kuna force imeumbika. Alipotoka pale akamuongelesha Elizabeth, akalipuka talabalosa katika, akaanza kuongea in tongues, akajazwa na Roho Mtakatifu na akaanza kutabiri. Nini imetendeka? Amemuongelesha tu, amemsalimia, hi cousin. Why? Zile nguvu. Kuna kitu iliumbika wakati malaika alimuongelesha na akapokea neno, lakini hakujua. Nilikwambia siku moja nilikuwa nabatiza pale kwa pool hapa JCC Bamburi. Na so the move ilikuwa nguvu nyingi of the Holy Spirit. Watu nabatiza wanajazwa na Roho Mtakatifu, wanajazwa. So baada ya pale nimetoka, nimechoka, sema acha nikimbie nyumbani pumzika. Lakini kuna huyu dada ndio huyo amenikimbiza, njoo pastor. Na sababu nilikuwa najua hali yake, nikawa naona nimechoka na nahitaji kukimbia, lakini akajua na ni kama na nimechoka, akaniambia pastor, akaanza kunitabiria, mnafungua makanisa na unataka kuniacha hapa na hii hali yangu. Sasa nika pay attention. Nilipoanza kumuongelesha, nilimuongelesha maneno machache, naye pia akajazwa roho, akaanza kuongea, si kumwombea, akaanguka na akaanza kuongea in tongues. Then I left. Nikajua kuna kitu ambacho kinatendeka kwa maisha yako wakati unasikia ama unakaa kwa environment fulani. Amen.
Amen.
Na ukijua hivyo utahakikisha kila mara the environment around you iko saturated by the power of God. Ukitoka pale utatenda mambo makubwa. Sema amen.
Amen.
Na kwa hivyo nguvu za Bwana ama uwezo, imani inaumba ama imani inapea neno la Bwana kutimia, na imani pia ndio Yesu, ndio maandiko inasema kwa Ibrania kwamba chapter 4 verse 2 kwamba wengine walisikia neno lakini sababu hawakuchanganya na imani haikuwa faidi. Kwa hivyo imani ni wewe unajenga. Bwana anaweza akakuongelesha, lakini imani ni wewe ujitahidi kusikia na kusikia na kusikia na kusikia na kusikia neno la Bwana, na baada ya kusikia unaitendesha kazi, baada ya kusikia unaimeditate, imani inaumbika. Na ukiwa na imani kuu, ukiwa na imani kubwa, hakuna jambo ambalo litakuwa haliwezekani kwako. Utaambia mlima ondoka na utaondoka.
Aliwaambia kwa sababu hamjaamini, lakini ukiamini utaambia mlima ondoka na uondoke. Ukiwa na imani kubwa, hakuna muujiza utatokea kutoka, au utapokea kutoka kwa Bwana. Utapokea chochote unahitaji kutoka kwa Bwana. Na ndio tumekuja hapa kila wakati, kila mara asubuhi na kuombea na kuchallenge. Huu mwaka kila wakati jitahidi ukuwe kwa nyumba, ujenge imani yako.
Amen.
Ukiwa morning glory unajenga imani, unatoka siku ukiwa na neno la siku. Kwa hiyo hiyo neno ambalo umebeba hiyo siku ndio inakufanyiaga kazi na kufungulia milango siku yote. Amen.
Amen.
Na kwa hivyo ili imani ili uweze kupokea ni imani inahitajika. Usikae kama wengine ambao wanalala mwanzo wa mwaka. Maandiko yanaongea foolish and wise men. Be wise, be among the wise vile umekuwa mwaka wote, na utaona vile Bwana atakuinua viwango na viwango na kubadilisha mambo yako. Wakati unajenga imani, kile ambacho kinatendeka ni yale ambayo yawezekana, yale ambayo inakaa milima inahamishangwa na hiyo imani. Amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie imani yangu itayumba, nikasimama imara, nikaone milango iliyofunguka mwaka huu wa 2026 kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Ningependa uchukue sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana ya kumwambia Bwana hata ile Yeriko inakaa imefungwa siku ya leo itafunguka kwa jina la Yesu. Kumwambia Bwana, nimejua imani yangu itakuwa kubwa, kuamini neno la Bwana. Kama unalipa na M-Pesa, paybill ni 991070, account ni 2A NYALI WEST. Inua hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kabariki watu wako na ukapanue mipaka yao, pasiwe ambaye atakuwa masikini huu mwaka, bali Bwana ukatende makuu ya ajabu kwa jina la Yesu Kristo. Hata siku ya leo ikawa ya baraka kubwa, milango mikuu katendekee, kafungukia watu wako kwa jina la Yesu Kristo, maana kuamini. Amen. Kama uko na fungu la kumi, special seed,